Kwa majina naitwa Sabina Mbwila Finance, mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya St. Francis Xavier Secondary School.
Okay, tunataka kufahamu kwanza Sabina, ilikuwaje ukaweza kuperform na kuwa wa kwanza katika wanafunzi 2000 ambao mlifanya mtihani huo wa kanda?
Kwa kawaida huwa nasoma sana na kufanya mazoezi ya walimu na zaidi namtegemea Mungu. Sina ingine.
Unawaza kuja kuwa nani? Maanake unaonekana kwenye masomo tunafanya vizuri.
Ningependa niwe daktari, ikiwezekana daktari bingwa.
Daktari bingwa. Unawezaje kubalance masomo yako na shughuli za shule za kawaida wanazopanga walimu na mambo mengine mengine, na ukapata muda pia wa kujisomea vizuri zaidi?
Zaidi ni kufuata ratiba. Ratiba ambayo imewekwa na walimu, na nikiifuata naweza nikabalance. Nikaja huku walichopanga ndo ninachokifanya. Na nikabalance kama ni muda wa mapumziko, mimi nikaenda zangu darasani na mengine yakaendelea.
Maisha yako nyumbani na wazazi ukifunga labda kama likizo huwa inakuwaje? Unajua pia kubalance shughuli za shule au za nyumbani, za shamba na shule pia, na ukaendelea pia kujisomea.
Nyumbani kuna muda wa kujisomea, kuna muda wa kupumzika, kuna muda wa kufanya kazi zingine, kuwasaidia maybe wazazi na mengineo.
Wazazi support yao ikoje kwako kwenye kukupa muda wa kujisomea?
Wazazi wangu wananipa muda wa kutosha. Kama ni wa kujiachia najiachia sana, na huo muda ndio inabidi sasa mimi nijue kama nitautumia kusoma au kukaa tu kurelax. Kwa napanga mambo yangu kwamba ni relax au huu muda nisome.
Okay. Wanafunzi wenzako au na wale ambao hawajasoma wanatamani sana kuwa kama wewe pia, kuwa katika nafasi kama hiyo. Unaambia nini wasichana wenzako ambao wengine wamekuwa kata tamaa na wanachoka, wanahisi pengine hawawezi kufika huko?
Ninachoambia wawe na bidii tu, kukaza moyo, kuvumilia yote wanaopitia, kama ni changamoto mbalimbali wazivumilie. Wawe tu wanakaza katika kufanya kazi zao na kuendelea kufanya mambo yao.
Kwa matokeo yako uliyopata, unawaza kwenye mtihani wa kitaifa utafanyeje? Yani utafanya wanda zaidi ya hapa au itakuwaje?
Nafikiria hivi.
Changamoto zipi ambazo unakumbana nazo pengine pamoja na mafanikio hayo, labda kipi ambacho unaonaga ni kigumu kwako au kinakupa tabu wakati unafanya pia unajisomea?
Changamoto kubwa sana ni kuna ile changamoto ya wanafunzi. Yaani kwa mfano wenyewe wanataka kurelax, wewe unataka kusoma. Ukiwaambia jamani tukasome, wengine wanakataa, wanakuambia wewe unapenda kusoma soma sana, unapenda kukaa sana darasani. Kwa hiyo inanikutaga hapa shule.
Lakini mwisho wa siku unafanyaje kutembea nayo hiyo changamoto ili usome na muda wako utumie vizuri?
Zaidi kuwahimiza, kukaza moyo, kuendelea kuwa nao tu, kuwavumilia hivyo.